Mhm.
Yeah, and it's good to highlight ya kwamba inaitwaje ile madaraka ya leo, maadhimisho yanafanyika kule katika kaunti ya Embu, na of course ni shughuli ambazo huwa zinaongozwa na rais aliyeko mamlakani, na kwa sasa rais aliyeko mamlakani sio mwingine bali ni William Samoei Arap Ruto.
Mhm. Yeah, kaunti ya Embu, right. Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo ndio ataongoza viongozi wengine wa kiserikali upande ule katika kuadhimisha siku ya madaraka.
Mm. Yeah. Mhm.
Na sasa leo ndani ya Tega Sikio,
Mhm.
it's a very interesting one because it is about this lady.
Uh-huh.
Unajua sometimes kuna vile ambavyo maisha yanaweza yakawa na ikuwe ni kana kwamba yanakukanganya kwa njia moja au nyingine, kifedha nini, una mawazo chungu nzima, like you're just wondering what's gonna happen.
Mhm. Yeah. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
So huyu mwanadada alikuwa na watoto ndio, na alikuwa amefika hicho kiwango cha kujiuliza sasa itakuwaje, anavyoangalia maisha yalivyo, akiangalia watoto wake, akijiangalia yeye mwenyewe.
Mhm. Mhm. Mm.
Na ikafika siku ya Jumapili, and of course as you know ni kwamba siku ya Jumapili waumini hukusanyika katika makanisa mbalimbali katika ibada.
Mhm. Yeah. Mm. Yeah.
So Jumapili imefika na akaenda kanisani, na wakati ambapo anakwenda kanisani hana hata shilingi moja.
Mhm.
Hata nyumbani alivyoacha hajui mpaka watoto watakula nini.
Yeah.
Lakini akasema let me just go to church, kwa sababu sasa unajua maisha yako hivyo.
Mhm.
So akaenda church.
Yeah.
So yuko church, lakini mawazo yake pia yanamsumbua, manake anashindwa, okay, nikitoka kwenye ibada itakuwaje?
Mm. Yeah.
Watoto watakula nini? Sasa mimi mwenyewe mpaka nauli sina.
Mm.
So ibada ikafanyika na it was a powerful service.
Mhm.
Na baada hiyo sasa, unajua sasa kuna yale matangazo ambayo huwa yanafanywa, hii tunatangaza kwamba kutakuwa na ushirika, kutakuwa kuna nini.
Yeah. Uh-huh.
And then now after that sasa watu wanafanya lile ombi la mwisho na watu wanaambiwa kwamba now you are free.
Mhm. Yeah.
Kila mtu aweze kufanya nini?
Kwenda nyumbani.
Kuondoka. Na wanaambiwa sasa na mchungaji, tutakutana panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu siku ya Jumapili ijayo.
Mm. Mm.
I love you all. Lakini sasa kama kuna ushirika ama there is something that will be happening within the week, sasa huwa imetangazwa pale kwenye matangazo.
Yeah. Mhm. Yeah.
Sasa ibada imeisha. So this lady ako tu pale nje na maswali mengi sana akisema, we, now I'm going back home.
Mhm.
Alafu so akiwa pale kukawa kwamba kuna, nataka uone wakati mwingine vile ambavyo mambo yanaweza yakafanyika katika hali ambayo itakuletea majaribu makubwa.
Mm. Uh-huh.
Kukawa kuna dada mwingine katika hili kanisa, lakini sasa yeye ni mtu ambaye yuko sawa, manake hata ana gari.
Mhm. Mhm.
And somehow waka happen to have a conversation.
Okay.
Na wakati ambapo wanaongea, huyu dada mwenye gari ndipo akamuuliza huyu mwingine, akamuuliza, by the way, huku kwenu huwa mnafanya shopping wapi?
Mhm.
Akamwambia, kwa sababu huyu dada alikuwa ni mgeni mgeni hili eneo.
Yeah. Uh-huh.
Akamwambia, okay, there is a shop, there is a supermarket and there is a kasoko mahali.
Mhm. Mm.
Yes. Akamwambia, okay, unaweza ni take because I want to go buy things
Mm.
ambazo nataka kwenda nazo home.
Mhm.
Na sitaki niende tena nisijui nipite wapi. I just want nikitoka hii area I just go home straight.
Yeah.
Kwa hiyo you can take me there.
Direct. Mhm.
Akamwambia, yeah, why not? There's no problem. So basi akamwambia ingia kwenye gari.
Yeah.
So akaketi kwenye hiki kiti ambacho chako driver.
Mm. Passing. Uh-huh.
So wakaenda wakijuliana hali hii hii hivyo hivyo. Lakini sasa huyu dada ambaye hana chochote akawa ako na temptation ya kumwambia huyu ya kwamba mi niko hivi na hivi na hata sitaki a lot of money, nataka tu so.
Mhm. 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 Mhm.
Nikipata so najua hapo naweza nikatoa mbao ya fare ya kunifikisha kule ambako naishi, alafu sasa kutakuwa na 80 bob.
Yeah. Mhm.
Hii 80 bob mimi naweza jipanga huku kwa mtaa na nijue venye.
Yeah. Nitasort vitu.
But akitaka kumwambia
Mhm.
anasikia ndani, sasa ataniona aje?
Yeah.
Si ataona ya kwamba I'm taking advantage ya kwamba juu amenibeba ni kama nimeona bank.
Mm. Yeah.
Ndani yake tu anafeel kitu namwambia, don't ask for money, please don't.
Mm.
Nasema sasa kule ninampeleka na venye hata ni mbali na nyumbani,
Mhm.
asipoamua kunirudisha
Nitafanya nini?
Na sina hata shilingi.
We?
So wanaongea lakini ndani yake hayo mafikira yanamsumbua.
Mm.
Kitu kinamwambia mimi nitamwambia. Akitaka kumwambia just something kinamwambia hiyo ni tabia mbaya.
Mhm.
Sasa atakuonaje?
Mm.
Si ataona wewe, you're those people who take advantage of others.
Yeah. Mhm.
So amenyamaza tu. Finally
Mhm.
wakafika kwa hilo duka la jumla, supermarket.
Uh-huh.
Wakashuka. Waliposhuka, huyu dada mwenye gari akamwambia achukue trolley ile ya kusukuma.
Mm. Uh-huh.
Akamwambia nataka ninunue vitu vingi, so nisaidie, twende tukichukua, nisukumie trolley.
Mhm.
So huyu dada akaanza kukasirika, maanake anasema we Mungu nawe, I feel like this is unfair because I don't have anything.
Yeah. Mm. Yeah.
Yet kuna mtu hapa mwenye mpaka ananileta kwa supermarket, hata ni kama kunifanya nisikie vibaya zaidi, na mpaka nisukume trolley nikimsaidia afanye shopping.
Mm. Akifanya shopping.
Like,
Yeah.
lakini akasema si nilisema nitamsaidia, let me just do it.
Yeah.
But ndani yake ana just feel like this is very unfair.
Mm. Yeah.
Alafu mpaka anajiuliza, si labda atataka kuona kama hata mimi nitachukua kakitu.
Ehe.
Akasema wacha nisimuonesha kwamba niko desperate.
Mhm.
But ndani yake kitu inamwambia, mwambie huna nauli.
We sema tu. Yeah.
Mwambie probably hata ukienda home, you're not even, hata hujui watoto wata.
Mm.
Kitu namwambia hiyo ni tabia mbaya. Shut up.
Wacha.
Kasukuma trolley.
Mhm.
Kaingia supermarket. Hey. Huyu anachukua masabuni, anachukua nini, anachukua vitu. Yaani huyu anamwangalia mpaka anahisi kukasirika. Like,
Unachukua jezi vitu zote.
what is this?
Yeah.
And all I need is 100 shillings.
Mhm.
Yet kuna mtu hapa anafanya shopping ya maelfu.
Yeah.
Na vitu ambavyo anavichukua hapa, it is not even anyway, si nilijileta. Maybe God anataka whatever he wants, I don't know.
Yeah.
Huyu anaenda, kama ni mkate anachukua ile kubwa, kama ni sabuni anachukua ile miti kubwa, kama ni nini.
He?
Yaani anachukua mavitu mavitu, kama ni sukari anakwenda kwa sukari anachukua ile nini. Anaenda tu.
Huyu anasukuma tu.
Kisha namwambia,
Si useme.
mkimalizana mtoke hapo, ingie ndani ya gari akwambie thank you so much, God bless you.
God bless you.
How will you go back home? Why don't you just tell her? Sasa yeye ataona umesacrifice kumleta. Wewe mwambie huna nauli. Si unataka tu so, mwambie tu akupe 100.
Mhm.
Akienda kuongea kitu anamwambia, don't.
Mhm.
Don't. Why are you trying to show her that you're desperate? And then ataona kabisa you're not a good person.
Yeah.
Ataona ni kwa sababu umemwona na gari, so mind yako imeimagine ya kwamba umeona kabank mahali.
Mm. Yeah.
Wacha wafanye shopping, my friend. Trolley ikajaa. Trolley like ikajaa. Si wakaenda pale.
Ehe.
Hey, huyu mpaka tu amesimama anaona sausage zinamea.
Ananga tit.
Tit tit tit.
Ehe.
Hey, anaona venye pale nini inaruka tu 1000, 1500, 2000.
Anachungulia. Yeah. 2,000.
Tit tit tit. Ingine mpaka ni tit tit tit. Kuna wakati ukichukua tu vitu twingi, akifanya moja hivi, akiangalia ona ni ngapi, ana tit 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 tit.
Ehe. Yes.
Anasema we. Dawa ya meno tit, sijui nini tit. So zikahesabiwa, zikakuja pesa mzuri sana. Mpaka sasa zinapakiwa.
Mm.
Unajua mpaka vitu zinapakiwa separate separate. Unajua kujaza trolley and with the current economy, it's a lot of money.
Yes. Eh. Yeah. It is.
If you think it's a joke, we ingia supermarket na dhao niambie utatoka na nini.
It is.
Okay?
I need shopping bag.
So zikajaa.
Mm-hmm.
Sasa zimepakiwa, sijui hizi ni nini, hizi ni detergents, sijui hizi ni nini, hizi ni vitu za kukula.
Mm. Yeah.
Wakatoka. Anasema, wa, si Mungu amebariki watu. Wakaenda, wakafungua buti ya gari, wakaweka.
Kazieka.
Then huyu madam akamuuliza, by the way, huku kuna mahali mtu anaweza pata nyanya?
Mm-hmm.
Hizo vitu nyanya nyanya, mboga mboga.
Yeah. Uh-huh.
Akamwambia, I think kwa hii supermarket ziko, but I think ni kama ziko huko chini.
Mm-hmm.
Akamwambia, okay, all right, hebu tuende tuangalie.
So madam anasema, siri angenipea hiyo pesa, aniambie niende nimtafutie kule nje, cause ningeenda ni bargain mahali kwenye naweza pata nini nini, alafu nijaribu ku akajam mpaka akakasirika, akasirika, atamuuliza sasa unanunua mpaka nyanya kwa supermarket kwa Yohana ate.
Yeah. Mm. Abaki na kaso. Eh, kureduce. Eh.
Kaenda wakazipata.
Mhm.
Akachukua, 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 zikapimwa nini nini, akalipa, wakatoka.
Mm.
Walipotoka sasa, huyu madamu mwenye gari akamwambia, "Good, where do you live? Like, do you live around?" Akasema, "Yes, although ni far kidogo."
Mhm.
Sasa hapo ndipo kitu kamwambia, mwambie akupee 100, otherwise utaenda ukilia, shauri yako, mwambie kama saa hii.
Usiposema sahihi.
Akasema ni far kidogo. Akamwambia, "It's okay, no problem, I can drop you." Akasema, "Yeah, thank you.
Yeah.
Ooh, asante Mungu, at least hata akini drop na asinipe hiyo 100, angalau nimerudi nimerudi.
Mm. Yeah.
Mimi nikifika huko alijipanga, but ndani yake ana feel a lot of anger na ana feel like, seriously, this life ain't fair at all.
Nimerudi home. Mm. Yeah. Uh-huh.
Na mpaka akasema ni sawa, hata mimi ipo siku moja pia nami.
Uh-huh. Yeah.
So wakaingia ndani ya gari, sasa akamwambia, so si utanidirect unionyeshe nini nini.
Mhm.
Wakaenda wakapiga kona huko nini nini. Wewe unajua Nairobi wewe, eh?
Mhm.
Nairobi kuna mitaa.
Yeah.
Ule mtaa ulikuwa unaitwa Jafeth, ule ambao tumekuwa huko Tasia, tulikuwa huko Tasia huko.
We? Ile ya Friday. Eh.
Embakasi huko. Kuna mahali tulifika
Uh-huh.
mpaka gari likashikwa likakwama huku chini. Manake kwenye tunafaa kunini ndivyo. Yaani si unaona,
Yeah. The States.
So akaenda akamwambia, enda ukinionyesha nini nini. Wakaenda wakiongea, wakaenda wakiongea, wakaenda wakiongea. And finally akamwambia, unaona ile plot yenye unaona pale ile ya gate nini nini hapo.
Mm.
Akamwambia, "Ah, good." Akamwambia, "Thank you so much. Umenisaidia sana. I really thank God for you. Wow, you're a good person. May God bless you. Have a wonderful week. Wow. This is just amazing." Akamwambia, "Thank you very much." Kitu inamwambia, si umwambia kupee 100. Kwani atafanya? Alafu anasema hiyo ni tabia mbaya. Wacha tu ni nyamaze.
Yeah. Ninyamaze.
Hey! Akapiga indicator. Gate si ndio hii? Gari likasimama. Kwani likisimama nini ingine ifanyike?
Uh-huh.
Si ni ushuke.
Shuka. Yes.
Akashuka. Aliposhuka huyu mama ambaye sasa huyu mwenye ana gari
Mhm. Uh-huh.
akafungua boot akatoka.
Mhm.
Akamwambia, "Now all this is yours."
What?
Akamuuliza, "What?" Akamwambia, "This shopping, it is yours."
But how and why?
Akamwambia, "Yeah, everything there, chukua kila kitu. It is yours."
We?
Have you ever been told something and then mpaka at one point unasikia kama unaweza jiuliza, am I still in this world?
Yeah.
You know? Because you are only trusting God for 100 shillings.
Mm. Yeah.
And you didn't even have the guts ya kuitisha. So you are like, whatever happens, let it happen.
Mm. Yeah.
Huyu akamwambia, chukua kila kitu, hiyo shopping ni wewe tulikuwa tunafanyia. Akamuuliza, "But how?" Akaambia, "Because today I just decided to surprise someone and it had to be you."
Mhm. Wow.
Do you know? Okay, kama ni wewe ungefanya. At that point machozi huwa haikuji.
Yes.
Cause hata machozi inakuanga imeshtuka, inakuwa imekatalia kwa macho.
Ehe. Iko tu hivi. Yeah.
At that point unakuwa ni kama umekuwa numb all of a sudden.
Mhm.
You don't know how to react.
Yes. Na umekuwa speechless.
Unafanya hivi, unaona kama ako hai, anaona, ah, niko hai. Na leo ni Sunday na ni mimi huyu. Na hii ni karatasi kabisa.
Yeah.
Akatoa ya kwanza, kumbuka walijaza trolley hivi mpaka zile nyanya na mboga mboga. Alimwambia kila kitu, kila kitu.
Kila kitu.
Hai hai. Sema if I'm dreaming.
I'll just wake up.
Katoa. Kaita watoto. Watoto, mama alitoka asubuhi.
Wow. Mhm.
Amekwenda na nyumba hakuna kitu ambacho kimebaki.
Mm.
Mama amerudi kama milionea.
Yeah.
And then akachukua hivyo vitu na huyo akamwambia, "See you on Sunday, God bless you." So unashinda kwa utamwambia "God bless you too," ama useme amen, ama umwambie shalom, ama useme happy Madaraka Day, ama utamwambia nini, you know?
What was that? Yeah.
Because you're just saa hiyo ni kama unakuanga numb, it's like you don't even know.
Stuck there. Yeah.
So emotions zinakuja baadaye after umekaa chini and you have seen ati mpaka wakati ambapo ulikuwa unaona anachukua sabuni, unaanza kujiuliza, yani mpaka sabuni, kumbe all along
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Zilikuwa zako.
that was yours. Wakati ambapo uliona ameenda amechukua sukari, ukaona amechukua sukari kilo 2 mara 2, hiyo ni kilo 4, ukawa unajiuliza, yani matajiri, yani na mimi mpaka ni 100 tu ninataka na sina, kumbe hiyo sukari it is yours,
Mm. Mm. Ilikuwa ni yako. Hmm. We?
you know? And that is how God used that lady to surprise her.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Na akampea shopping yenye saa hata hiyo sijui unaweza sema ni ya siku ngapi hiyo.
Surely. That's a long time.
You know?
Mm. Hey.
Now, how many times
Mm-hmm.
have you ever, you know, like you have ever found yourself in such a scenario, a situation, and you're just wondering, God, where are you?
Mm-hmm. Yeah.
You know?
Mm.
Yani hata niko hapa na hata sijui hata supper nitakula nini.
Yeah.
And to make it worse, siko fasting, but hata break sijakula, but I'm just here.
Mm. Mm-hmm.
Na najua time yangu ya kwenda home inafika, but I just don't know what I'm just going to do.
Yeah. Mm.
Then, when you totally lost it and you're feeling now that is the end,
Yeah. Mm-hmm.
then God shows up. He surprises you to an extent mpaka unaibika.
Yeah. Mm-hmm.
You start asking yourself, why was I even complaining?
Yeah.
Inabidi mpaka ukiingia kwa nyumba, ukifunga mlango, you start repenting na kusema kwamba God, I am sorry.
Yes. Mm.
I didn't know that this was coming my way.
Yeah. Hmm.
You know?
Yeah.
It is my prayer, like that lady, ya kwamba whoever is in a fix right now, na unajua fix lazima ikuwe ati sijui ni ya vitu zenye, yeah.
Mm-hmm. Yeah. Financial. Yeah.
Whatever fix that someone is in right now, na anaangalia na anasema, who am I?
Mm-hmm. Yeah.
And what am I doing?
Mm-hmm.
And after here, where do I go?
Mm-hmm.
It's my prayer that God will surprise him or her in a big way.
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Amen. Amen.
Now, this one is not just a Tega Sikio.
Mm-hmm. Yeah.
It is the story of that lady that we went to record her testimony.
Mm-hmm. What?
Yes.
It's a real story.
Yes. So it is part of the uhalisia, but when she narrated, nikaona that's a Tega Sikio right there.
Yeah.
So even before we air that particular episode, wacha kwanza nitoe hiyo Tega Sikio nikuje niipeane.
Mm.
Because hata wakati ambapo she was narrating that to me, I never expected ya kwamba it was going to end the way it did.
Yeah.
Because God can surprise you to an extent mpaka uaibike, ushindwe, nilikuwa ninalalamika kwa nini?
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Ilikuwa. Mm. Yeah.
May God surprise someone today in Jesus' name.
Amen. Amen.
That's the Tega Sikio for today.
Wow. Na unajua the word says that the wisdom of men, mahali wisdom yetu inaishia ndio foolishness ya God iko. Yani God is so wise that saa zenye sisi wisdom yetu imefika mwisho sasa, hapo ndio God sasa ako like, let me take over.
Wow.
And when he decides to take over, he really takes over.
And he does.
He does it in a mighty, mighty way. So unaweza kuwa uko kwa fix, na tumesema fix sio financial peke yake.
Yes.
And the fact that God really, health-wise, yani generally, and the way right now people would really complain about different things that are happening, mahali uko sahi, God will surprise, anaweza kusurprise that you will be surprised.
Health-wise.
Yani hata hautaamini what has just happened. But you need to trust in God.
That's the whole point. You really need to trust in God with all your heart. Like, it doesn't matter ni nini ndio ina happen. Sometimes una feelingi ni kama you're at the wall and that's just it and you can't even move. Imagine this lady hakuwa mpaka na fare.
Now,
Yani mpaka 20 shillings.
she only wanted 100 shillings. Only wanted 100 shillings. But when she was looking for 100 shillings, God was seeing a budget that could take her and sustain her and her children for a month.
Yeah. Imagine. The way God anaweza amua kukusurprise. The other time we were saying that God akikuangalia as a man, hakuangaliangi ati kama mtu wa duniani. Anakuangalianga like a human being that is created in the image of God. Ndio maana sometimes unaweza enda kuambia God, bana nilipie rent, like provide vile nitalipa rent. Yeye anakuambia kuna mtoto wa jirani hana school fees, huyo ndo ninataka ulipie hii mwezi, this the whole term, huyo ndo nataka. But wewe umeenda tu kuitisha rent because God isn't looking at you as a mere man. He's looking at you as someone mwenye unatakana kukuwa na faith, kama mtu mwenye ameumbwa with the image of God and perfectly. So we ni mtoto wake, literally, we ni mtoto wake.
You are his child to begin with.
So anytime you go to God, and ukijua hivyo, and have faith that it doesn't matter what you're going through, God is going to come for your rescue.
Have you not heard of people sick in hospital and the doctor, has told them about the bills and what needs to be done for them to be okay? And they are busy kwenye kitanda cha hospitali contacting relatives wakiwaambia, nataka mnitafutie mtu mwenye anaweza nunua kale kaploti ndivyo niende nikafanyie hiyo operation.
Yeah.
Only for them kupelekwa the very final test. And the same same doctor anasema, tukiangalia tunaona is like you no longer need an operation.
Yeah. The operation. Yeah.
Kwa sababu gani? Because the tumor that we had seen
Ni kama haiko.
somehow imeshrink. Na tukiangalia mpaka BP imerudi sawa.
Yeah.
Tumepima mpaka sukari, I don't know because yesterday hauku, but everything is okay. In fact, ukiendelea hivi kesho asubuhi you'll be discharged.
Tunakodischarge. Mambo ya Mungu. The things of God.
Recently I went to see a friend of mine. Tumbo limefura liko huku.
Yeah.
Eh? Sijui nini, macho ndo hayo, yellowish, nini. And then nimeenda, hey. And then over the weekend I'm like, because ya shughuli nikasema I'll go there on Monday and God akitu only for the very same person to text me and ananiambia, my first miracle on Monday, my first miracle today is that I'm home. And I'm like, ako home huyu alidischarge saa ngapi na venye?
Lini?
Yes. I've been told I can now comfortably take my medication from home.
Yeah.
If that is not God, good.
Who is it?
A good question. Hata sitaongeza kitu kingine.
That is totally that's totally God.
That's a wonderful question. If it is not God,
Then who is it?
na kuna kitu umetaja wakati ambapo umesukuma umefika mpaka kwa ukuta and then ukanikumbusha wimbo. Nafikiria kwamba tukienda madukani mwelekezi atatuchezea.
Yeah.
Hii na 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 la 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 la.
Oh, you made a way.
Good.
Yes, so tunaenda madukani, tukirudi tutakuwa tukipata hiyo wimbo ni ya Travis Green, You Made a Way.
Oh! Uh-huh.
Yes.
Okay.
You Made a Way. So tutakuwa tukienda madukani, tutumie feedback katika 0721 105 105 23814 or MBCI TV Facebook page pale kwa comment section. The things of God, trust in God with all your heart, with all your mind, with all your soul, with everything that you have, and he will come through for you.
Wow. That's just amazing.
We'll be right back.
Mpaka nikasikia kaa tutaingia kwa testimonies na ni leo ni Madaraka Day.
Si ndio?
Hata tunaweza ingia by the way.
Hata tunaweza ingia kwa testimonies kidogo. You know.
Kwani?
Kwani?